E bana, kama hujawahi kumshuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz Simba akiwa ametoka mchezoni akiwa amemind kutokana na michongo ambayo ilikuwa ikiendelea pale kwenye mitandao ya kijamii, hii hapa itakuwa ni mara yako kwanza kabisa kumwona Diamond Platnumz akiwa ametoka mchezoni akiwa amemind kabisa. Ni baada ya muda mrefu sana baada ya Diamond Platnumz kuonesha reaction yake ya hasira, baada ya kuonesha kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo hajapendezwa navyo, baada ya shabiki mmoja hivi kuposti na kusema kwamba inakuwa ni sababu gani ambayo inapelekea wasanii wengi sana wa Bongo kutokusainiwa na record label za nje, yani za kimataifa. Na hii hapa ni baada ya sakata la mwanamuziki kutoka pale nchini Nigeria ambaye anajulikana kama Ayra Starr kusainiwa chini ya Roc Nation ambayo ipo chini ya legend wa muziki kutoka pale nchini Marekani ambaye anajulikana kama Jay-Z. Katika siku za hivi karibuni tulipokea taarifa kwamba mwanamuziki Ayra Starr ameweza kusainiwa chini ya record label ya Roc Nation, akiwa pia yupo chini ya Mavin Records ambayo ndo record label yake ambayo imeweza kumpeleka mbali zaidi katika tasnia nzima ya muziki, na ni moja katika wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri, lakini pia kuna project kadhaa ambazo ameweza kuzifanya chini ya record label ya Roc Nation ambazo mpaka sasa ni bado hazijatoka. Sasa kuambatana na hili sakata la mwanamuziki Ayra Starr, kuna shabiki ambaye alikuja kugusia kwa namna fulani hivi akiuliza kwamba inakuwaje kwa wasanii wa Bongo ama wasanii wa Tanzania hakuna hata msanii mmoja ambaye labda ameweza kuingia mkataba na kampuni yoyote ya kimataifa. Sasa hii issue bwana imeweza kumtoa mchezoni kabisa, ama imeweza kumkasirisha mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo ndo kama icon ya Tanzania, ndo kama icon ya East Africa, na ni moja katika wasanii ambao wanafanya vizuri sana na wameweza kujichukulia lundo kubwa sana la mashabiki kutokana na zile kazi ambazo wanazifanya. Sasa Diamond Platnumz alikuja kujibu pale hii comment ya ushabiki akisema kwamba lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi, labda akaweka alama fulani hivi ya kuuliza. Nilianzia mkataba na Universal kwa dola milioni 1, Roc Nation wakaniofa dola 250,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 675, nikakataa. Warner wakaniofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13.5 za Kitanzania, nikasaini na Warner Bros na ndio hao nafanya nao kazi. Au kwako wewe Warner Bros ni lebo ya mtoni mtongani nini? Then akaweka alama fulani hivi ya kuuliza akionyesha kwamba Warner Bros kwako wewe unaichukuliaje? Unaona kama ni kampuni ya mtoni mtongani ama ni aje? Jitahidi kufanya research, akiendelea kusema Diamond Platnumz kabla ya kukurupuka kuandika. Hii ni moja katika maneno ambayo aliweza kuyatema pale Diamond Platnumz ambayo yameweza kuchukua attention kwa watu wengi sana baada ya kuona kwamba ni mara ya kwanza tunamuona Diamond Platnumz akiwa amemjibu shabiki yake. Tumeshamzoea Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye anapigwa madongo mengi sana, lakini pia ni moja katika wasanii ambao wana mind sana business zao. Yani hata ukimchana umchane vipi, hata ukimsema umseme vipi, ni moja katika watu ambao wana concentrate kwenye michongo ambayo yeye anaifanya. Lakini kwa sasa tumekuja kukurupuka tu, tunamuona Diamond Platnumz akiwa ameweka hii comment kwa shabiki yake kuonesha kwamba hajapendezwa na kile kitu ambacho huyu shabiki amekifanya. Moja katika michongo mizito ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya ni kufanya kazi na moja katika kampuni kubwa kubwa kabisa za dunia. Tunajua ya kwamba Diamond Platnumz kwa sasa anafanya kazi na kampuni kama Pepsi. Tunajua kabisa kwamba one time alishawahi kukataa dili na Roc Nation ambayo ndo record label ambayo imeweza kumchukua Ayra Starr kwa sasa, moja katika wadada ambao ni machachali sana kutoka pale nchini Nigeria, ambako sasa hii news imekuwa ni moja katika taarifa kali kabisa ambazo watu wengi wamekuwa wakishangazwa kwamba ni mara ya kwanza kabisa tunamuona Jay-Z akiwa ana concentrate na wasanii kutoka Afrika, japokuwa ile attention ya wasanii wa Marekani ile kuitazama Afrika kwa jicho fulani hivi ilikuwa imeanza zamani tangu kipindi ambacho Chris Brown alikuwa akiforce kufanya kazi na wasanii wengi kutoka Nigeria na wasanii wengi kutoka Afrika, lakini pia hata Rick Ross, moja katika malegend wakubwa kabisa pale nchini Marekani ambaye ameweza kufanya vitu vingi sana vikubwa, alikuja kufunguka kwamba anataka kufanya kazi ya mziki na baadhi ya wasanii kutoka katika bara la Afrika, ambapo kwenye ile list bwana alikuja kuhusika Harmonize, alikuja kuhusika Diamond Platnumz, mmoja katika malegends wakali kabisa ambao akimtaja mtu ni lazima ile attention fulani hivi hamie kwake na kuonesha kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumvutia. Sasa hii hapa inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz hakukubali katika hiki kitu ambacho huyu shabiki yake alikuja kukisema ya kwamba inawezekana.
Wasanii wa Tanzania hawatazamwi kwa lile jicho fulani vila mikataba na kampuni za kimataifa. Kuhusu mchongo wa Warner Music Group, ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz pamoja na lebo yake ya ubunifu ambayo inajulikana kama WCB Wasafi Classic Baby walianza ushirikiano wa kimsingi kabisa na partnership ya 360 na Warner Music Group. Mkakati huu ambao unajumuisha usambazaji wa muziki na mikataba ya kitaalamu zaidi na uwezekano wa Warner kuchukua wasanii wa WCB Wasafi chini ya lebo zao. Lengo ni kupanua wasomaji pamoja na ushawishi wake duniani kote. Moja katika michongo ambayo ilikuwa ni mizito pale kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia kampuni ya pili ilikuwa ni Mziki App ambapo ilihusika katika kipengele cha distribution deal ya dola milioni 5. Mwaka 2021 Diamond Platnumz alifanya mkataba wa usambazaji wa dola milioni 5 na programu ya kitasnia ya muziki ya Mziki App kusaidia kusambaza muziki wa lebo yake ya WCB Wasafi kutoka soko la Afrika. Moja katika michongo ambayo pia ilikuja kuchukua attention fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba mchezi amepiga bonge moja la deal. Lakini pia kuna mchongo wa Pepsi ambapo ilihusika pale katika ukanda wa East Africa, aliteuliwa kama brand ambassador Januari ya mwaka 2029 na ni kwa soko la East Africa akiongoza kampeni za matangazo ya bidhaa katika Tanzania na maeneo ya jirani. Kuna mchongo wa Itel ambapo ilihusika pale China na simu za Gadget. Aprili ya mwaka 2021 mwanamuziki Diamond Platnumz aliteuliwa kuwa brand ambassador wa Itel kwa East Africa, yani Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Inaaminika kwamba mkataba wake wa gharama kubwa zaidi hadi sasa ndo huo wa Airtel ambao aliweza kupiga mkwanja mrefu zaidi. Lakini pia kuna Parimatch ambapo Septemba ya mwaka 2019 aliwahi kuteuliwa kuwa face wa Parimatch Tanzania, kampuni ya michezo ya kubeti ambayo inaendesha shughuli zake hapa Afrika. Lakini pia kuna Nice One ambayo inahusu sabuni kwa hapa Tanzania ambapo mwaka 2019 Septemba pale alikuwa brand ambassador wa kampuni hiyo. Lakini pia kuna Coral Point pamoja na nyingine kibao. Sasa ukiambatana na huu mchongo wa Diamond Platnumz kuja kufunguka vitu vingi sana baada ya kuonesha kwamba hajapendezwa na kile kitu ambacho shabiki yake alikuja kufunguka. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi ni sahihi Diamond Platnumz kufunguka vitu vyote hivi? Unahisi huu mchizi ambaye alikuja kumchokoza Diamond Platnumz kwa staili kama hii hapa, unahisi mchizi alikuwa na lengo gani? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.
Oh man.